Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Pastor Yohana mtoto wa nabii wa matamko wa huduma ya Love of Christ inayopatikana hapa jijini Dar es Salaam, Mbagala za Kiemu na mtaa wa Kichemchem kwa Matope. Ninayo furaha leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12. Imempendeza Mungu nipate kuzungumza na nawe mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu. Natamani kushirikisha jambo moja ikiwa ni mwishoni kabisa, tunaelekea mwishoni mwa mwaka kabisa. Mwishoni mwa mwaka huwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini Mungu amenipa neema jioni ya leo nipate kuzungumza na wewe jambo ambalo watu wengi sana wanalipitia, watu wengi sana wanapoteza wapendwa wao kwa sababu ya kutoelewa na kutambua nini sababu ama kitu gani kiko nyuma yao. Natamani nikushirikishe jambo linaloitwa chapa za mashetani ama kupigwa muhuri. Chapa za mashetani ama kupigwa muhuri. Kuelekea mwishoni mwa mwaka kunakuwa kuna mambo mengi sana. Watu wengi wanakufa, watu wengi wanapotea, ni kwa sababu wanakuwa wamepigwa muhuri. Tunaelekea kwenye sikukuu. Hizi sikukuu mashetani yanakuwa yameandaa makusudi yao kwa ajili ya kutoa watu sadaka na kafara. Mwezi wa 12 watu huenda mikoani kwao, huenda kwenye miungu yao kwa ajili ya kutoa sadaka na kafara, lakini kwa sababu ya watu ambao wanakuwa wamekusudiwa, kuna watu ambao tayari wanakuwa wameshaandaliwa, wamepigwa chapa, wamepigwa muhuri kwamba huyu ndo atakuwa sadaka ya Christmas, huyu ndo atakuwa sadaka ya tutakapokusanyika kwenye kikao cha familia kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya vikao vya ukoo, kwa ajili ya vikao vya mizimu, kwamba wanakuwa wamepigwa chapa ama muhuri. Hata ukisoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17, Paulo anasema, tangu sasa mtu na asinitaabishe kwa kuwa nazichukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Tunaona Paulo anazichukua chapa za Kristo, manake huyu ni mtumishi wa Mungu. Mahali popote atakapoingia, manake anajulikana kwa sababu amezibeba chapa za Kristo, anajulikana. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu huu wa sasa, mashetani nayo huwatengeneza, huwaandaa watu, huwapiga mihuri, huwapiga chapa. Kwa hiyo mahali popote utakapoingia unajulikana kwamba wewe ni sadaka ambayo umeandaliwa kwa ajili ya kutolewa. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie haya mambo katika ulimwengu wa roho yapo na yanatendeka, lakini watu wanashindwa kuelewa, watu wanashindwa kutambua. Watu wengi wanapotea. Utakuta mtu ghafla tu basi amepotea, kumbe tayari alikuwa ameshacholwa, ameshawekewa muhuri. Kwa hiyo wakati huu Mungu amenipa nafasi, natamani niombe na wewe ili tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, Mungu ukavuke salama, Mungu akupe neema ukavuke salama, na kama kuna mchoro na kama kuna chapa ulipigwa na kama kuna muhuri ulipigwa, basi kwa damu ya Yesu Kristo hiyo mihuri ikapate kufutika tangu sasa. Wakati huu ninapoenda kuomba, mahali popote ulipo, ninaenda kukuombea sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu na mfuatiliaji wangu huyu, kwa maana ziko chapa za mashetani, iko mihuri ya giza ambayo amepigwa mtazamaji wangu huyu, ambayo amepigwa mtoto wangu huyu, ambayo amepigwa huyu anayenifuatilia tangu sasa. Ameandaliwa kwa ajili ya sadaka, amepigwa muhuri kila mahali anapoenda, anatazamwa na anasomwa kwamba hii ni sadaka. Baba, saa hii na wakati huu ninaachilia neema kwake katika jina la Yesu. Tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, akavuke salama na kuingia 2026 akiwa salama kabisa. Ninafuta kila chapa za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho ninaachilia neema, ninaachilia nguvu, damu yako ipite ikafute kila chapa, ikafute kila mihuri ya giza katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi mashetani, haijalishi giza na roho za kuzimu ziliandaa mpango na akapigwa muhuri, akapigwa chapa kwa ajili ya kutolewa sadaka.
Ninafuta hiyo mihuri kwa damu ya Yesu. Ninafuta hizo chapa kwa damu ya Yesu. Awe huru tangu sasa, ili akapate kuvuka mwaka salama. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya usiku, ukampe neema ili akapate kuiona nguvu yako na nuru yako, akavuke salama na kuingia katika 2026 akiwa salama. Ninakubariki e Baba Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote alipo, naamini unaenda kumfungua na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wangu, endelea kunifuatilia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.